Mifumo ile ya kutegemea eti maafisa mipango sijui na nani watajikusanya sijui halmashauri, watajikusanya sijui mkoani, sijui kuna wengine wanasubiri safari za Dodoma, hamna.
BMG, pamoja daima.
Lakini kikao hiki ni kikao cha kazi na sio kama vile vikao vingine. Tunaenda kwenye kamati za bunge na mkoa wa Mwanza tunaingia kwenye kamati ya bunge tarehe 23. Sasa kuna mambo kwa uzoefu nilisema nimwambia rasi tuitane hapa tuongee. Kwa hiyo hapa kuna mambo ya msingi lazima tuambizane hapa hapa na majibu yapatikane, kwa sababu tunaelewa kwenye kamati za bunge kuna maswali ambayo yako pale ya kudumu. Bajeti iko pale, mapato ya ndani swali liko pale, ni kiasi gani mnakusanya vipi, liko pale, ni la kudumu hilo swali. Pili, ukishamaliza mapato ya ndani utaambiwa kuna sheria ya 10% ya kina mama, vijana na watoto, ni ya kudumu. Alafu zinafuata sekta zingine, elimu. Na sasa hivi kuna maelekezo mahususi kabisa ya wizara kwenye elimu, kwenye afya, kwenye miundombinu, na tunajua tuna miradi ya kimkakati ya serikali, miradi ya maji, ndio maana tumeitana hapa. Tuna miradi ya umeme ya REA na mingine ambayo iko chini ya TANESCO, ndio maana wote tuko hapa. Kuna miradi ya barabara, barabara kuu na hizi barabara zingine, ndio maana TANROADS na TARURA tuko hapa. Sasa lazima tujue sasa hivi tuko wapi, lakini tunaenda wapi. Sasa ndio maana tumeitana hapa. Ukitizama tuko wenyewe tu watendaji na viongozi hao wakuu ma DC, kwa sababu tunataka tukitoka hapa kila mtu anajitambua, hakuna mtu wa kumsukuma mwenzake. Lakini kubwa rasi ambalo lazima tulijue, ile mifumo ya kizamani ile ya watu kukaa hapa wamejikusanya au tunatengeneza bajeti sijui na mifumo ile. Nakumbuka hata miaka minne mitano iliyopita nilikuwa nawaambia kwenye awamu ya tano ni kazi, si ubabaishaji. Nafikiri mmeshaanza kuona mifumo ile ya kutegemea eti maafisa mipango sijui na nani watajikusanya sijui halmashauri, watajikusanya sijui mkoani, sijui kuna wengine wanasubiri safari za Dodoma. Hamna. Hamna safari ya Dodoma. Kuna mtu anaona kuna dalili ya safari ya kwenda kukusanyikia Dodoma? Katika utaratibu wa mazoea yetu, si watu wakishakuwa Dodoma sasa hivi wana wiki tatu wana compile budget. Hakuna siku hizi hiyo michezo. Kwa hiyo mtu akikaa kwenye halmashauri sasa hivi anafikiria hakamilishi jukumu lake la kutayarisha bajeti, anafikiria eti ataenda kutayarishia Dodoma. Hakuna iko kitu. Kwa hiyo kila mtu awajibike, kwa sababu nimefuatilia rasi, nimesikia kuna watu sasa, hii tutamalizia Dodoma. Nani kakwambia? Wewe unalipiwa mshahara jiji la Mwanza, unalipiwa mshahara Kwimba, unaacha kufanya kazi zako Kwimba, unafikiria kwenda kufanyia Dodoma. Na mifumo iko wazi siku hizi. Kwa hiyo ndugu zangu wakurugenzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, tuhakikishe kila mtu ametimiza wajibu wake kwenye mfumo wa kibajeti. Lakini kwa nini tumeitana hivi? Ili wote tuelewe bajeti za wilaya zetu, kuanzia ofisi ya DC mpaka ofisi za wakurugenzi, za maendeleo na za OC, ili tuweze kujua huko tunakokwenda vitu gani vya msingi vya kusimamia. Kwa hiyo nitaomba watu tutakapofika kwenye halmashauri fulani, ili kutokupoteza muda, mwongozo ule mlipewa wa wizara, mlipewa mwongozo ule wa Wizara ya Fedha, mlipewa mwongozo ule wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Address hivyo vitu, address own source, address makusanyo ya ndani, address 10% kuokoa muda.
Sababu najua maelekezo ni kwamba mkuu wa mkoa unaingia kwenye kamati, 10% lazima iwe imefikia kwa kila halmashauri kiwango kilichokuwa seti. Hakuna utetezi. Kwa tulisema tuambizane mapema ili tuweze kujua, lakini nia ni kwamba kazi zifanyike. Ndugu zetu wa mabarabara tumewaita hapa. Hali yetu ya barabara sasa hivi sio nzuri sana. Mwaka uliopita na mwaka ule mwingine barabara zinazidi kubomoka. TARURA mnasingizia hamna hela, lakini hali si nzuri. Tukiendelea hivi manake itakuwa barabara ni kama zile za Uhuru sasa. Yaani tutaanza moja. TANROADS imetubana sana. Miradi mikubwa hii ndio inaonekana kama Mwanza tuna hela nyingi, kumbe hatuna hela. Kwa hiyo nafikiri wote tujikite hapo na miradi ya kimkakati. Halmashauri, jiji Mwanza, manispaa Ilemela, Magu na wengine, tuna mwelekeo gani wa kimkakati au business as usual? Tunasubiri maelekezo ya kujenga madarasa na zahanati na kusimamia mitihani. Kwa hiyo lazima tuje hapo. Watu wa RUWASA, miradi ikoje ya maji? Hali ikoje? Sawa, baada ya kusema hapo kikao kimefunguliwa, tuendelee.